Mi binafsi siamini kama kweli Yanga walikuwa wanamtolea macho. Unajua huyu Pantev sio kama ni kocha ambaye muda mrefu watu wamemfuatilia. Ni kocha ambaye amekuja kuibuka tu akiwa na Gaborone. Lakini nje ya hapo sio kocha ambaye alikuwa kwenye midomo ya watu. Unajua kuna makocha ambao wapo kwenye midomo ya watu, mfano Benni McCarthy ni kocha ambaye tumemwona kwenye Chani, ni kocha ambaye baada ya Chani kuisha kila mtu alikuwa anamzungumzia. Mfano yule kocha wa Madagascar ni kocha ambaye baada ya michuano ya Chani kuisha alikuwa midomoni mwa kila timu. Lakini kusema kwamba Yanga walikuwa na mipango, labda ziwe ni unajua hizi Simba na Yanga ni timu ambazo zipo kwenye kuleteana fitina.
Ndio.
Inaweza ikawa Yanga walitumia njia ya kuipressurize Simba, Simba wamewahi mapema huyu kocha kwamba na wao wanaonesha nia ya kumhitaji, lakini kusema kwamba Yanga moja kwa moja sasa hivi tu wanaachana na Romain Folz afu waje kumchukua kocha ambaye hana profile kubwa, kocha ambaye hajawahi kuwika na kuwa na mafanikio yoyote makubwa ndani ya Afrika, kusema kwamba
Roman alikuwa hivyo hivyo, lakini
Roman angalau profile yake ilikuwepo nzuri, ashaikuwa kocha msaidizi Mamelodi. Bro, kuwa kocha msaidizi Mamelodi sio kitu kidogo. Unapoiongelea Mamelodi unaziongelea miongoni, ukitaja timu tatu bora Afrika, vilabu vitatu bora, Mamelodi utaiongelea in terms of wachezaji wazuri na makocha bora ambao washai kupita pale.
Ndio.
Unamwongelea kocha kama Pitso Mosimane miongoni mwa makocha bora.
Pitso Mosimane Marula.
Kwa hiyo kwangu mimi, kwa Romain Folz kuwa ndani ya Yanga, profile yake ni kubwa kuliko hata huyu kocha Dimitar Pantev.